Kwanza nikupe pole kwa mambo uliyokutana nayo katika mahusiano yako. Lakini pili, nikupe hongera kwa kuwa umekuwa ni jasiri sana. Kiuhalisia ni kwamba hukutaka kuruhusu mawazo yote ya kijinga ya kuingilia. Labda ungefanya vitu vya ajabu. Kesi kama hizi zinaikumba jamii yetu kwa asilimia kubwa, na imekuwa ni kilio kwa jamii zetu. Alafu inasababisha watu kujihatarishia maisha, wengine kujipotezea kabisa maisha kwa chanzo chake ambacho kinaendana na chanzo chako. Ndio maana nimekupa hongera. Hongera, hongera sana. Umekuwa jasiri na umekuwa ni mfano wa kuigwa kwa wanawake wengine. Yaani kiufupi uliamini kuna maisha mengine baada ya ndoa. Oh, okay. Hapo sasa itabidi tufungue kesi ya maombi ya talaka, si ndio? Oh. Pole sana.
Yeah. Oh no no. Yeah. Mm. Nikisema nitaje madhaifu ndo nakosea. Ay, ay, ay. Nikisema nianze kukufuru sina kuonea. Yeah. Ah.
Halali yangu ndo fungu langu, moyo wangu milini hisia zangu, kiwa mbali na mboni zangu, mwenzio nateketea.
Halali yangu imegeuka simanzi.
Naamini baada ya kukamilika hili utakuwa huru na maisha yako. Sawa sawa.
Itachukua muda gani mpaka kukamilika?
Nadhani haitochukua muda mrefu, lakini swala la talaka ni kwamba mahakama ndio inatoa ratiba. Kazi yangu mimi ni kukusimamia wewe mpaka upate haki yako unayostahili.
Sawa. Niseme nashukuru sana kwa umenielewa, sababu mambo kama haya yanahitaji process, lakini pia yanahitaji mtu anayekuelewa, sababu ni maamuzi kidogo ambayo yanakuwa mazito. So unahitaji mtu wa kukushika mkono na kukuelewa. Kwa hiyo nashukuru sana.
Asante, nashukuru pia. Nashukuru pia na karibu sana, karibu sana ofisini kwa sababu bila wewe ofisi hii si kitu. Wewe ndio unafanya ofisi hii iwe ofisi. Kwa hiyo mimi nikutakie maandalizi mema kwa ajili ya maisha yako mapya yajayo. Karibu tena Miss Mage.
Asante sana.
Mimi nikutakia siku njema.
Na kwako pia bila shaka uwe kazi njema.
Asante.
Kwenye hili tusipoteze muda, maana nahisi kuna kitu kinaendelea kati ya Faima na Chris.
Hilo ni tatizo lako Kase, kwa maana unaishi naye. Tumekufanya uaminike mpaka kwa mama yake, alafu leo unadai hujui kitu cha ziada kinachoendelea. Unachekesha sana Kase.
Kwa hiyo naona nafanya masiara, sio?
Kuna mambo mengi nimepambana nayo mpaka kufikia hapa tulipofikia. Mbona kama huoni mchango wangu? Sikia, kitu cha kwanza unachotakiwa kukifanya ni kunipongeza kumleta Faima Tanzania.
Elewa kitu kimoja, Madam Kaze. Unajua hata tungepandikiza mtu mwingine angefanya kazi vizuri, kwa sababu haya ndio mafunzo ambayo tulifundishwa. Na kitu kingine, umesahau kuwa hili ni jambo ambalo tunaendelea nalo kwa muda maalum. Naona ushuru kupoteza. Bila shaka itakuwa umesahau matukio yangu mpaka unapata ujasiri wa kuinua mkono. Sikia, muda huu sina masiara, maana tunaizungumzia pesa.
Acheni ujinga. Hii ndio kazi ambayo mmekuja kunionyesha mbele yangu mnaweza kuifanya, si ndio? Au ndio kitu kilichowaleteni hapa?
Tunaomba radhi, haitojirudia.
Tunaomba radhi mkuu, haitajirudia tena.
Mnaweza kukaa.
Asante.
Ni nani? Mbona umekosa furaha?
Nimezama nikazamia kwenye penzi sijiwezi oh. Maana huyu wa sasa ananiweza, ananiliwaza, napewa vya Tanga kutoka bara, ananichanganya. Oh.
Karibu. Asante.
Sijajua itakutosha, lakini nimeona bora nipitie nikuletee.
Kwani umekumbuka nini?
Nakumbuka mara ya mwisho kitu pekee ulichokuwa unapenda sana ni saa, na ndio kitu ambacho ulikuwa unaniomba mara kwa mara nikununulie. Kwa hiyo nilichokifanya leo ni kukununulia saa ili walau ujikumbushe maisha yaliyopita.
Asante jamani.
Catherine, una mpya gani mpaka sasa kwenye mgodi?
Sawa boss, nimeweza kuwakutanisha Faima na Christopher bila wao kunijua kwa lengo la kuweza kufanikisha kazi yao, lakini tumeshindwa kufanikisha hilo. Faima alileta mambo ya hisia.
Oh, ndo hayo tu. Okay. Kijana, ingia.
Anaitwa Peter. Kuanzia sasa tutashirikiana naye katika sherehe zetu, na kwenye mgodi yeye ndo atawaongoza. Catherine, mimi sikuwafundisha kushindwa, nimewafundisha siku zote kushinda. Sasa unanishangaza unavyoonyesha dalili za kushindwa kila wakati. Labda ningekutegemea wewe kwa asilimia zote na nikaacha kutumia mpango wangu wa siri, kazi ingezidi kuwa ngumu. Ila kwa kuwa nilisoma akili yako mapema, ndio maana nilimchagua Peter kwa mpango wangu wa siri.
Boss, tatizo ni kwamba tuliamini sana kupitia Kasri, kwa kuwa ndo mwanamke pekee uliotutambulisha. Ila nashukuru ulisanuka mapema, kwa kuwa wanawake ni viumbe dhaifu. Hongera sana kwa hilo bosi wangu.
Kwanza nashukuru sana kukutana na vijana wenzangu. Pia tajiri, nikutoe wasiwasi kuhusu swala la mgodi, maana Christopher ninamjua vizuri na Faima nilikabidhiwa na mama yake kuwa mwanasheria kwenye kesi yake, hivyo itakuwa rahisi sana kumuingiza kwenye mtego wetu.
Asante kwa kukufahamu. Naitwa Catherine.
Okay, nice to meet.
Una kazi mpya Catherine. Kwa sasa nahitaji ukaribu wako sana na Christopher, maana anaweza kuwa kipingamizi kikubwa kwetu. Kama kuwa karibu naye ikikulazimu kuvua utu wako, haina budi kufanya hivyo ili ushinde moyo wake.
Jafari, Chris umemwacha?
Umemwita Chris? Hivi Sofia, unamaanisha kwa unachotaka ukianzisha?
Hebu unazungumzia nini? Kama sijakuelewa. Mimi nimemuulizia kaka Chris.
Okay. Sijui. Tumeachana tangu asubuhi ofisini kwake alipopata wageni. Na mimi nikaenda kwenye mambo yangu.
Na vipi, ulihakikisha amekula? Maana ulisema asubuhi, jana usiku hakula chochote. Na asubuhi amekataa kula.
Sofia, hivi unajisikia maswali unayoniuliza lakini? Listen, Chris ni mtu mzima na anajua kuwa kula ni muhimu kwenye maisha yake. Then kwa nini natakiwa kumsimamia? You're not serious. Anyway, niko chumbani. Akija utaniamsha.
Vipi, unakisikiaje chakula? Maana sina uhakika na aina ya chakula kipendacho.
Kiukweli imenikosea sana. Na mnapozidi kuniongelesha mnanikatia appetite. Yaani sikumbuki mara ya mwisho mimi kula chakula kama hichi ni lini. Yaani ni kitamu, ni kitamu. Yaani kina ladha ese. Mimi hata sijui niongee. Niacheni kwanza niendelee kula.
Yaani ulishanitia pressure. Nikahisi chakula ni kibaya au labda una allergy nacho. Yaani hapa nikawa najiongelesha kimoyoni moyoni hapa. Nikasema da, ndio tushamkosa mkwe. Nitamwambia nini mdogo wangu?
Unafurahi kumtia pressure dada mkwe wako? Kumbe watu mkila ukweli mnakuwa mnaogopa eh? Mkwala kidogo tu umenyoka. Sasa karibu. Achana naye. Tuendelee kula, nitazungumza naye baadaye.
Yaani furaha zote alizoondoka nazo zile. Sasa hivi amerudi amenuna. Lakini wanaume jamani.
Ila sio wote dada. Maana Chris alikuwa akijitahidi. Kirudi nyumbani nina amani ya moyo.
Yeah. Oh no no no. Yeah. Mm-hmm. Nikisema nitaje madhaifu ndo nakosea. Ay, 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 ay.
Oh,
Pole, umenisubiri muda mrefu. Ilibidi nipikie chakula. Nilihisi hujala na muda umeenda.
Nimekukumbuka sana Mage. So hata kama ingebidi ifike mwaka nikiwa nimesimama na kusubiri, nisingechoka. Ningeendelea kusimama na kusubiri.
Halali yangu ndo fungu langu, moyo wangu nilini hisia zangu, kiwa mbali na mboni zangu.
Twende ndani. Karibu kwangu na ukapate chakula.
Nimezama nikazamia kwenye penzi sijiwezi.
Yeah. Oh no no no. Yeah. Mm-hmm. Nikisema nitaje madhaifu ndo nakosea. Ay, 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 ay. Nikisema nianze kukufuru sina kuonea yeah. Ah.
Halali yangu ndo fungu langu, moyo wangu nilini hisia zangu, kiwa mbali na mboni zangu, mwenzio nateketea.
Halali yangu imegeuka simanzi, kutwa vilio, ni nani anijua haki?
Naelekea kuzama nyuma jua la choma,